Wewe hujui ulichokifanya?
Mimi nimefanya nini?
Hujui ulichokifanya? Kwa taarifa yako makaratasi yote haya hapa nimeyapata wizarani.
Sijaongea na waziri mimi.
Hii vita ndio umeianzisha. Na hii vita inaitwa the hard way. Niga analiwa na mamba.
Ninyi wanawake ni washawishi, utashawishi wa adabu utakuja kuwa mimba umekula tunda, maisha yamekuwa magumu, ungekula pilipili je?
Wananchi wanataka viongozi wenye elimu. Mimi nina elimu. Mimi ni mwenyekiti mwenye elimu.
Wewe hapo unaondoka. Unaondoka.
Tunataka haki zetu. Tunataka haki zetu. Mimi sina vyeti. Mimi.
Mwenyekiti anaishi kiunyumba na mke wangu mimi.
Alafu yani wewe ulikupata sio mtu wa kulipa yani. Yaani wewe tunakupa mzito mzito yani. Sijui kwa nini. Hivi una tatizo gani wewe mtoto wa kabila langu eh?
Ako naogopa sije nikalisha nzi wa kijani bure.
Ulishwe mzi wa kijani na nani tena?
Kila mwanamke atakusifia yeye. Cha kutaka nife kitandani. Na hicho kiuno sijaweka kibana kama mwanzo.
Aha. Sasa unataka saizi vipi? Hapa je? Unataka saizi ya utepe au
Fundi naye utepe huo vipi?
basi hapa vipi? Haya. Nipe kianzio.
Wewe si ulisema sina haja ya kulipa.
Lakini si hata na wewe ulikuwa unaogopa nzi wa kijani hapo.
Aya, poa. Yeah.
Okay. Sawa, wacha mimi nishughulikie.
Aya, poa.
Haya. Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania, sitohama Tanzania, mtaa wote Tanzania, oh Tanzania. Halo. Niambie malaika wa hekalu la moyo wangu.
Nakuja sasa hivi. Nakuja. Chumba namba ngapi huko? Haya, usihofu nakuja. Nchi yangu Tanzania naipenda Tanzania, nchi yangu Tanzania. Na wote Tanzania itaililia Tanzania.
Ehe. Hivi bwana Majaba, wewe unanitafuta nini? Nakuuliza unachonitafuta kitu gani? Unanitaka mimi ubaya? Eh? Kipindi chote hiki bado hutaki kunipa mzigo wangu kwa sababu gani? Nakuuliza wewe kwa sababu gani hutaki kunipa mzigo wangu? Sasa nakwambia hivi. Nisikize vizuri. Najua mimi sina cha kukufanya ambacho kitakuwa ni kigeni kwa watu yani. Kwamba watu waone kwamba jambo hili ni geni kabisa. Sasa nakwambia hivi, watu wote mtaani hapa wananijua mimi ni nani kuliko hata wewe unavyonifahamu. Sasa nakwambia hivi, nahitaji mzigo wangu kabla halijakukuta la kuvunda.
Siwezi kufanya kitu kama hiko. Unajua mimi napenda sana kuwa na wewe muda mrefu sana. Basi sawa.
Karibu ndugu yangu we.
Haya, asante.
Ah, Mama Juma.
Si kitu, karibu.
Shikamoo Mama Juma.
Marahaba, ujambo?
Jambo, shikamoo mama.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Vipi za siku?
Safi, mamako wa jambo?
Kwa kweli mamangu ni mzima wa afya.
Vipi, ushaolewa?
He. Shoga yangu hiyo kunioa nani? Wewe Juma ushamuozesha wewe manake.
Ah, hamna bwana.
Mama, Subira yupo?
Ah, kwani yule muda ulipokuwa naenda sokoni hamjaonana?
Mama naye bana tulionana. Huyu mama ashaanza. Hapa anachokiwaza mimi nimeleta hela za upatu.
Hamna, mimi nilikuwa nakuuliza tu. Mimi nilisikia kwamba unalalamika mara upewe jina lile mara hili.
Ni kweli mama, lakini amenipa japo kwa mbinde. Haya mama, mimi nilikuja kumwambia mama Subira anamuita.
Aha. Basi akirudi nitamwambia aje.
Sawa mama, Mama Juma. Tutaonana.
Haya sawa. Vipi mnaishiishi vipi?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Naishi vizuri tu, yani haina tena kusema ni ukwe wala nini, ni kama mwanangu. Na yani kingine ninachosema namshukuru Mungu, ingekuwa ni msichana mwingine hata asingekubali kuishi na mwanangu kwa hali alionayo.
Ni kweli. Vipi mlishangaika kwenye masuala ya kienyeji?
Kwa hilo bwana, kwa kweli tumehangaika, tumechoka. Sio siri.
Ngoja kuna mtu nitamuulizia, maana aliniambia kuna mtu anamsaidia kuhusu masuala ya biashara yake huko.
Sawa, ongea naye, lakini mwenzio ndo sina baa wala cha, kama unavyoniona.
Za saizi jamani.
Salama, karibu.
Asante.
Subira mwanangu. Sikitu alikuja hapa, anasema mama anakuita nyumbani.
Mama. Ah, basi sawa, haina shida. Nikiweza kupika nitaenda.
We acha tu nitapika mwenyewe, nenda.
Hamna mama, mimi naenda kumaliza kupika haraka tu hapa naenda.
Nitapika bwana.
Mama bwana, chakula chenyewe sio kigumu sana hiki, nikipika tu naenda.
Haya sawa, lakini ungeenda ukamsikiliza, uwezo ukajua nakuitia nini.
Sawa mama,
Haya mwanangu. Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa kweli naishi vizuri sana na wewe binti. Hata mimi naona.
Mama, nimekuja.
Sasa mwanangu, biashara inaendeleaje?
Biashara mshukuru Mungu hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sasa mwanangu, wewe ni mke wa mtu. Japokuwa mumeo yuko katika hali hii alionayo, ile yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mungu kakupima imani yako. Kwa maana hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ujiamini na uwe na upendo na imani. Kila kitu kinaisha, na ukiteteleka tu ujue umeanguka.
Mami, nimejitoa. Alafu nipo katika mapambano. Ni kweli tu mama, nitapambana mpaka mwisho. Sitaweza kuteteleka mamangu.
Nilichokuitia mwanangu leo hii, nyonyo, mimi nina njaa, sijala tangu jana. Zile chapati ulizoniletea ndo hizo hizo mpaka saizi sijala kitu.
Pole kwanza mama.
Asante.
Lakini hapa nikwambie tu sina hata hela. Zaidi ya shilingi 1000 ambayo nimebaki nayo, hela nyingine yote nimenunua vitu.
Makubwa. Sasa buku mimi itanitosha nini?
Ndio hiyo nilokuwa nayo sasa mama. Wewe kanunua chochote ule. Kama hutaki sema sitaki.
Ah, sitaki.
Haya.
Ah, nakutania.
Unitanie mimi sina hata hela mafuta hata jioni.
Hata hilo mwenzangu mimi nashukuru. Hela kununua hata chips pale robo ni.
Haya ndio mambo unayoyaweza.
Mimi napenda chips mwanangu.
We Taulo, we Taulo, wenzako wanakupenda eh. Ah, Taulo eh. We Taulo, we Taulo, wenzako wanakupenda we. Ah, baba we, we Taulo we. Ah, haya bwana salimie. Haya bwana. Ah. Haya bwana. Eh. Taulo we.
Nyeupe ikiingia weusi watu wanasema imechafuka, lakini nyeusi ikiingia nyeupe watu wanasema imepauka. Umenielewa?
Ndio.
Maana kunielewa mtihani. Ndio utagundua kwamba watu wanakanganya kanganya mambo.
Majaba, majaba, majaba. Hivi unanitafuta nini wewe?
No.
Unachonitafuta kitu gani? Unachokitaka tuvunjiane heshima, si ndivyo eh? Yaani na mimi bwege kabisa, si ndio? Kazi yako nimefanya, alafu mzigo wangu hutaki kunipa. Sasa nakwambia hivi, kitakachofuata sasa hatutazamani usoni.
Usifike huko mzee Mbegu, eh? Tafadhali mzee Mbegu usifike huko. Eh? Mimi ni binadamu na vile vile unavyonibwatiza hapa eh? Na kunisema mwisho wa siku utajaza watu hapa afu utakuwa umenidhalilisha. Yeye itakuwa ni sawa sawa na kunivua nguo hadharani. Sio tabia njema hiyo. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba nitakupa mzigo wako haraka iwezekanavyo.
Lini? Lini utanipatia huo mzigo? Imeshapita miezi 6 sasa hivi. Kila siku kauli yako hiyo hiyo. Nitakupatia, nitakupatia, nitakupatia. Lini utanipatia? Miezi 6 imepita. Wewe unataka kunielewa? Au unataka nifumue fumue hapa mimi?
Usifikie.
Ah, nifumue fumue mimi?
Hebu jaribu kuutendea haki umri wako kwanza. Eh? Kitendo cha wewe kuharibu haribu hapa utakuwa ni ukosefu wa subira mzee wangu. Hebu jaribu kuvuta subira kidogo.
Alafu hayo maneno maneno yako hayo, maneno maneno yako hayo. Kila siku anajirudia rudia kama vile mchezo wa maigizo vile. Kila siku anajirudia hivyo hivyo. Eh? Alafu unatakiwa ujue kwamba mimi napata tabu. Napata tabu sana, nimekufanyia kazi yako, mzigo wangu wewe kunipa hutaki, alafu nakuona wewe unapita pita na visichana humo kwenye magesti wapi, unastarehe tu. Sasa nisikize vizuri. Naomba unielewe vizuri. Nakupa wiki hii moja tu. Uwe umekamilisha kulipa mzigo wangu. Vinginevyo utajijua na utajua kwamba utaingilia wapi, kusini au kaskazini, au nchi kavu au kwenye maji. Pumbavu wewe.
Asante sana mzee kwa kunikabidhi hiyo wiki yako.
Kofia kaje ukele.
Nashukuru pia na hilo.
Nilikuwa nakuelekeza nini hapa?
Mbona vya jekundu si jekundu. Sasa huyu si peko yake tu sore. Fujo.
Hawa binadamu wanaitwa binadamu maneno maneno.
Sore bwana makele fujo. Fujo dili.
Sisi hatuongelee mambo ya nguo hapa. Yaani tatizo lako wewe una mtihani wa kusikia. Yaani Mungu kakupa kipaji cha kusikia harufu ya pilau tu. Lakini kusikia watu wanaongea nini ndio mtihani ulionao. Hebu endelea na shughuli zako bwana kwanza.
Majaba. Majaba. We Majaba. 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 Hebu nifungulie mimi Subira. Haya poa. We Majaba we. Ah bwana. Vipi?
Hamna tatizo.
Unajua nini Majaba? Mimi nina kidinga popo kwako. Afu sijui nakitibiaje. Sielewi kabisa hiki kitu nakitibiaje. Yaani ninachokuomba, tuame tu hapa tuondoke tukafurahie huko na haya mapenzi.
Sawa. Ni kweli unachokisema. Lakini Subira, mimi sidhani kama ni vyema wewe kila siku kuja kwangu mimi usiku kutoroka toroka. Hebu usitoroke tena kuja hapo usiku, ni hatari. Tena ni hatari kwangu mimi mpaka kwako wewe. Naomba usirudie tafadhali.
Kwa unavyohisi mimi naweza sasa kulala peke yangu kule nyumbani bila wewe. Na yule mtu namjua kabisa hali yake ndio yuko vile. Nawezaje sasa kulala kwa mfano?
Lazima ukubali matokeo mpenzi wangu, kwa sababu wazazi wako tayari washaidhinisha wewe ubakwe. Bwana.
Kwa hiyo lazima ukubaliane tunakubakwa huko.
Acha ujinga bwana, nisindikize mimi niondoke.
Eh?
Nisindikize mimi niondoke.
Haya.
Habari yako?
Karibu mzee.
Vipi bwana Majaba, nimemkuta?
Kujenga ukuta wapi?
Nasema fundi, namuulizia fundi wako, nimemkuta fundi?
Karifuti.
Fundi.
Ah, katoka.
Sasa nisikilize, akija mwambie hivi. Katika ile zile siku 7 ambazo nimempa, leo ni siku ya kwanza.
Gari, unataka kwenda kutamba sikukuu Mwanza? Ah, akushonea haraka.
Anshonea haraka kitu gani? Anshonea haraka nini? Mimi nimekwambia nataka pesa yangu, mimi namdai yule, nadai pesa yangu mimi. Unishonea haraka unishonea kitu gani? Namdai pesa yangu mimi.
Hela yako? Kumbe hujui fundi Majaba. Ni bora usubirie tu akushonee hiyo nguo yako ili ukatambe sikukuu Mwanza kuliko waambia akupe hela yako.
Wewe nawe endelea kujifanya unielewi tu. Hii taarifa nishakupa.
Wewe jioni njoo. Fika pale utakutana na Chande. Atakupima. Alafu mwachie. Mimi nikija nitamaliza kila kitu. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Alafu naomba usimwambie mtu. Unanielewa sio? Si unajua mimi maarufu hapa mtaani hapa?
Ako, sasa nimwambie mtu kwani mimi nimekuwa mtoto.
Ah, kweli. Ah. Mtoto atakuwa heri.
Ah, bye.
Haya, bye.
Kwa hiyo ndio kuniambia biashara kamaliza.
Ah, leo mapema tu. Na ameshaenda kununua vitu vya kesho pamoja na mboga.
Haya, wenyewe mnajuana. Sasa Mama Taulo, nimekuja na jambo moja tu hapa la maana. Tangu nimeambiwa siku ya tatu leo, inasema nitakuja, nitakuja. Kuja siji.
Jambo gani tena hilo?
Kuhusu matatizo ya mtoto wetu Taulo. Alikuja mjomba wake na Subira. Akaniuliza juu ya Taulo, tumefikia wapi kuhusu tiba? Nilichomwambia tumehangaika mpaka, lakini hatukufanikiwa. Na sisi ni wanawake peke yetu hatuwezi. Akasema kuna mtaalamu anayejua haya mambo, atatupeleka na atatusaidia.
Tatizo pesa, ndugu yangu, hicho ndo kinachosumbua.
Kama ulikuwepo na mimi nilimwambia hivyo hivyo. Akasema yeye atatoa na huyo mtu wala hahitaji hela. Yeye anachotaka ni sadaka kidogo tu.
Basi mimi hata sina tatizo. Yaani mimi nachoomba tu ni uzima wa mwanangu apone basi. Lakini hata akiniambia twende hata kesho mimi niko tayari.
Sawa, mimi nitamueleza, sisi tukisha tumsikilizie yeye itakavyokuwa ndio hivyo.
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Haya ndugu yangu.
Nashukuru kwa hilo.
Kuna ugeni? Shikamoo.
Mara habari yako?
Salama, karibu.
Haya, asante.
Shogangu, leo nimezunguka huko, samaki hamna.
Kwa hiyo umenunua nini?
Nimechukua tu maharage. Tabandika hayo hayo tutakula.
Haya, haina shida, mboga mboga.
Mambo ya maharage tena? Ah, mimi napenda nyama.
Sasa mgeni umekuja bila taarifa ndio maana tumeshinda.
Atakula hayo maharage bwana, nenda kabandike.
Sasa ningekupigia simu lakini simu sina. Si unajua simu za Kichina ndio lishakufa.
Au sijali, tena kukununulia.
Haya,
Mimi niko ndani mara moja nakuja sasa hivi mama.
Mimi nilikwambia punguza kiono. Kwani wewe fundi wako hajakwambia eh? Angalia sasa ulivyoliharibu.
Nini kwani? Wewe si ulisema nipunguze kiuno.
Hivi dela la punguza kiono, mimi nilikwambia punguza mikono, wewe umepunguza kiono umetia na mpira. Nataka dela langu. Ehe, hapa Yani fundi umekuja. Mimi dela nilikwambia punguze kiuno. Dela la punguza kiuno jamani.
Kapunguza kiuno? Lo. Kashaharibu. We Chande, mimi nilikwambia upunguze mikono, usipunguze kiuno.
Ndio. Niliona bado kikubwa nikatia mpira.
Basi nenda dada, mimi nitaliunganisha.
Ha, uliunganishe. Naenda nikija nataka dela langu jipya.
Mambo haya ndio maana kila sehemu kuna kuwa na utaratibu wake. Ndio maana hata ukienda kwa mganga unakatazwa usicheze simu, kwa sababu anajua mganga utadelete mizimu. Ushadelete mizimu sasa. Niambie nani alikuja? Wewe, kuna mtu yoyote alikuja hapa kuniulizia mimi?
Hapa. Mzee Mbegu amekuja anataka nguo yake. Wiki anataka kwenda Mwanza kutamba sikukuu.
Kwa hiyo mzee Mbegu anataka kwenda kutamba sikukuu.
Au pela yake.
Hii hasara kweli, yani kweli wewe mte. Hebu toka hapo bwana. Badala kila kitu unaambiwa uweke hivi, wewe unatoa, unafanya unavyotaka wewe. Mwisho wa siku unaniletea msala. Unajua inawezekana mambo mengine unasababisha wewe. Wewe umeambiwa ukate mikono, unaenda kukata kiuno, manake nini?
Lakini alisema mwenyewe nipunguze kiuno.
Uchu tu ndio umekuja.
Labda mimi sina makosa bwana.
Yaani unaangalia kwenye kiuno tu. Ndio pakukata kwenye kiuno tu.
Amesema mwenyewe.
Amesema wapi unasema wewe bwana? Wewe unaishi na mtu wa sala bwana. Mte. Sasa mimi nafanya kazi nyingine sasa. Anataka dela jipya.
Muda ule nilikuwa nimebanwa na kazi ndio maana nilikuwa sija. Ndio maana nimekucheck sasa hivi. Subiri tuangalie kwanza mpenzi wangu itakuwaje kwa maana. Aya, sawa, nimekuelewa. Sawa.
Haya, vipi shoga yangu? Huyo unayemwita mpenzi ni nani?
Hebu achana naye kwanza, niambie.
Subira. Subira, unajua kama wewe ni mke wa mtu? Na kama ulikuwa huko hauko tayari, kwani ulikubali kwenda kuishi na Taulo kwa hali yake ile, eh? Watu siku hizi wanasaidiana kwenye shida na raha, inakuja kwenye shida na unachepuka.
Sikitu, haikuwa lengo langu mimi kufanya hivi. Sijui kama unanielewa. Ni hizo haja tu zilinibana. Alafu kumbuka mimi ni mtoto wa kike.
Unataka kuniambia Subira wewe una haja za haraka haraka kumshinda mwanaume wewe? Eh? Naomba uniambie mwanaume ni nani?
Hivi unahisi huyo mwanaume ni mpya? Mwanaume mwenyewe sio mpya, tulianza mahusiano muda mrefu sana. Alinitolea gadi barua, ila mama tu ndo alokataa. Lakini haikuwa lengo la mimi.
Kwenda kuniambia Subira umerudiana na Majaba, si ndio?
Naomba hiyo baki kwa siri yako, sawa?
Siri? Eh? Uzinzi una siri? Yaani unaweza kaenda mbali na ukafanya uzinzi kote huko, lakini mwisho siku watu akajua. Na kwa jinsi Majaba alivyo muhasharati vile, kila mtu anamjua.
Nahisi tutaonana baadaye, tumbo linaniuma.
Tumbo la ghafla hilo.
Nitakuja baadaye maana nahisi hali kidogo.
Pole sana shoga yangu, ila sikusindikizi maanake umenikela mpaka hapa. Yaani wenzao siku hizi wanazitafuta ndoa, wao wanazichezea. Shauri yako.
Bwana Majaba, bila shaka salamu zangu umeshazipata. Sawa bwana? Salamu zangu umeshazipata, ingawa mwenyewe unanikwepa kwepa, unajitahidi sana kunikwepa kwepa. Maana kila nikija hapa mara umekata kona huku, umekata kona huku, unanikwepa tu. Ili mradi usikutane na mimi. Unamuweka mtu wako hapa, sijui hasikii vizuri yule, sijui haelewi ninachomueleza, maana kila nikimwambia anielewi. Lakini nina imani kwamba salamu zangu tayari umeshazipata. Kwa heri.
Mzee Mbegu, Mzee Mbegu. Hebu rudi kama hutojali tafadhali.
Unajua hekima na uungwana ndio tabia ya mwanadamu kama utaamini Mungu yupo. Hebu kamata hiki kiasi mzee.
Shilingi ngapi?
Hii ni shilingi 70,000, utanidai 30,000.
Bado siku 6.
Du. Yaani kani nimechokoza ugomvi vitani?